Mtazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, karibu katika kipindi kitakachokuwa kikikujuza historia mbalimbali za watakatifu. Na leo hii katika kipindi chetu tunamzungumzia Mtakatifu Padre Pio, mtakatifu aliyeishi na madonda zaidi ya miaka 50. Ajabu ni kwamba siku tatu kabla ya kifo chake madonda haya yalipona na kutoweka kabisa katika mwili wake. Mtakatifu Padre Pio alizaliwa tarehe 25 mwezi Mei mwaka 1887 huko nchini Pietrelcina, kusini mwa Italia. Alibatizwa tarehe 26 mwezi Mei mwaka 1887 na kupewa jina la Francisco Maria Forgione. Alizaliwa katika familia ya Kikristo kwa baba Grazio Mario Forgione na mama Maria Giuseppa Di Nunzio. Alikuwa mtoto wa tano kati ya watoto 8 wa mzee Grazio. Hata hivyo, wadogo zake watatu walifariki wangali bado wadogo na kufanya familia hiyo kuwa ya watoto watano tu. Kweli Padre Pio ni ajabu ya Mungu. Alipenda kusali tangu utoto wake. Alipoenda kucheza kama walisema vibaya, alirudi na kumweleza mama yake, na ndio ulikuwa mwisho wa kucheza na alienda kusali peke yake. Wazazi wake walikuwa watu wa kawaida wenye hofu na wakulima hodari. Padre Pio alipojaribu kujiunga na Wakapuchini, aliambiwa kuwa elimu yake haikutosheleza. Hali hii ilimfanya baba yake Grazio Mario kutafuta kazi hadi Marekani ili apate fedha za kulipia elimu ya mwanaye. Francisco alipohitimu masomo yake, alijiunga na Wakapuchini mnamo Januari 6 mwaka 1903 akiwa na umri wa miaka 15. Mwaka huo huo Januari 22, Francisco alijiunga na Novitiati, ndipo alipopewa jina jipya la Pio na kuweka nadhiri zake tatu za ufukara, usafi wa moyo na utii. Padre Pio aliendelea na nia yake ya kumtumikia Mungu kwa moyo wote, japo afya yake ilikuwa mbaya, kwani mara kwa mara aliugua na kudhoofu. Padre Pio alionyesha hali nyingi za utakatifu. Baada ya mafunzo yake ya awali, aliweka nadhiri zake za kwanza tarehe 22 Januari mwaka 1903 na tarehe 22 Januari mwaka 1907 aliweka nadhiri za maisha akiyatolea maisha yake yote kwa Mungu. Aliendelea na masomo yake ya upadri na tarehe 10 Agosti mwaka 1910 alipata daraja takatifu la upadri katika jimbo la Benevento. Kadri ya masimulizi, mwenye heri Padre Pio alikuwa akisumbuliwa na magonjwa ya mara kwa mara. Mnamo tarehe 2 Disemba mwaka 1911 hadi tarehe 25 Februari mwaka 1915 alikaa nyumbani kwa ajili ya kutunza afya yake. Katika muda wote alikaa nyumbani, alivaa kanzu yake ya Kifransisko na kutoa huduma kwa watu. Kwa neema ya Mungu, wakuu wa shirika waliamua arudi shirikani na ilikuwa tarehe 25 Julai mwaka 1916. Alipangiwa na wakuu wa shirika lake kukaa katika nyumba yao ya San Giovanni Rotondo, ambapo aliishi hapo hadi tarehe 23 Septemba mwaka 1968. Mwenye heri Padre Pio alipenda kusali, hasa akiwa katika sehemu tulivu na upweke. Tarehe 20 Septemba mwaka 1918 alionekana kuwa na madonda ya Bwana wetu Yesu Kristo mwilini mwake, yaliyomfanya kuwa padri wa kwanza katika historia ya kanisa kupata madonda matakatifu. Padre Pio alishirikishwa majeraha na madonda ya Yesu Kristo alipokuwa akiungamisha. Madonda haya yalimfanya aone aibu, kwani yalimfedhehesha na kumnyima raha. Alipata maumivu makali na kutoka damu katika mikono na miguu. Watu kutoka sehemu nyingi walimwendea Padre Pio kwa ajili ya muungamo, kwani aliweza kusoma mioyo yao hata kuwakumbusha dhambi ambazo walisahau. Watu walifika pia kuyaona madonda yake. Padre Pio pia aliweza kuonekana sehemu mbili tofauti kwa wakati mmoja. Kwa Kiingereza hali hii inafahamika kama bilocation. Haya na mengine mengi ni ushuhuda wa utakatifu wa maisha ya Padre Pio. Inasimuliwa kuwa Juni 9 mwaka 1961 alituma mjumbe toka Roma kufanya uchunguzi juu ya habari za madonda yake. Habari hizo zilienea kila kona ya mji wa Italia. Baada ya uchunguzi, ulituma ujumbe kutoka makao makuu ya kanisa Katoliki Vatikano kumzuia kutoka nje kuonana na watu, hivyo kumfanya akae ndani muda wote. Padre Pio alitii na alianza kukaa ndani akisali na kuongea na watawa wenzake tu. Alikuwa hodari katika utume wake wa kipadri ambao ulidumu kwa miaka 58. Maelfu ya watu walivutiwa kwake kufanya maungamo. Wengi zaidi waliwasiliana naye kwa njia ya barua na kunufaika kutokana na ushauri na uongozi wake wa kiroho aliwapatia watu wengi amani, utulivu na faraja. Muda mwingi wa maisha yake aliutumia kwa sala na huduma katika toba.
Barua zake kwa viongozi wake wa kiroho zinadhihirisha mateso makali ya kiroho na kimwili aliyopata maishani mwake. Zinadhihirisha pia furaha kubwa iliyotokana na muungano wake wa ndani kabisa na Mungu. Muungano huu ulidhihirishwa na upendo wa sakramenti ya Ekaristi Takatifu na ibada kwa Bikira Maria. Mwenye heri Padre Pio alikuwa na sifa ya kupenda sana wagonjwa, na mnamo Mei 19 mwaka 1947 alianzisha nyumba ya wagonjwa iliyofunguliwa mwaka 1956. Yeye mwenyewe alipenda iitwe nyumba ya faraja. Humo wagonjwa walipata tiba na chakula. Aliongea nao na kuwafariji kwa kila namna. Kati ya kazi kubwa alizopenda mwenye heri Padre Pio ilikuwa kuungamisha sakramenti ya upatanisho. Kazi hii alifanya kuwa ibada kubwa, akili yake na moyo wake wote, na aliweza kuungamisha toka asubuhi hadi jioni. Alikuwa akiwakumbusha watu dhambi walizokuwa wamezisahau au wasione haya kuzisema. Mnamo Aprili 29 mwaka 1956 aliugua sana ugonjwa ambao hata madaktari hawakuweza kuuelewa. Akiwa katika mateso, ilifanyika ziara kutembeza sanamu ya Bikira Maria kwa helikopta kila jimbo. Ilipofika jimboni mwake akiwa katika nyumba ya kitawa, alifurahi sana. Mara muda ulipoisha, sanamu iliondolewa, naye alisema, "Mbona Mama Maria unaondoka wakati mimi bado sijapona?" Mara alipona na kuwa mzima, anasimulia mwandishi wa maisha yake. Mwenye heri Padre Pio alipenda sana kuadhimisha Ekaristi Takatifu na alifanya hivyo kwa karibu zaidi ya masaa 4, na ilipofika wakati wa mageuzo alipiga magoti na kulia kwa uchungu mwingi. Inasemekana kuwa wakati huo alikuwa akimwona Yesu Kristo katika umbo hilo la mkate. Aliweza kuwaponya wagonjwa bila kuwagusa wala kuwaona. Mfano, tunaambiwa alimponya mama mmoja alikuwa akiugua kansa. Mama mwingine alikuwa na mtoto wake wa miaka 22 ambaye alikuwa amepoteza fahamu mwaka mzima baada ya kupata ajali. Siku moja, katika hali ya kukata tamaa, alimwombea kwa Padre Pio na kumwekea masalio ya Padre Pio katika paji la uso. Mara mtoto alifumbua macho na kupata fahamu tena. Kadri ya masimulizi, Padre Pio hakuwa msomi wa hali ya juu. Elimu yake ilikuwa ya kawaida tu iliyotosha kuelewa mambo ya hasa kuongoza watu kiroho. Hata hivyo, alikuwa mtu mwenye utashi imara. Baada ya mateso yake makali ya miaka 50 na huduma katika kazi ya kitume, Bwana alimuita mwenye heri Padre Pio kupokea tuzo la mbinguni mnamo saa 8:30 usiku wa tarehe 23 Septemba mwaka 1968 katika nyumba ya San Giovanni Rotondo akiwa mwenye umri wa miaka 81. Kabla ya mazishi, mwili wake ulikaa kanisani kwa muda wa siku 3. Usiku na mchana watu wa Kristo walitoa heshima zao za mwisho na kusali. Kutokana na kazi kubwa alizofanya kwa watu na upendo aliokuwa nao, hasa kuunganisha watu na Mungu wao, tunaambiwa kuwa mazishi yake yalihudhuriwa na watu wapatao 100,000. Mtakatifu Padre Pio amekuwa kimbilio la watu wengi katika shida mbalimbali, na wengi wamepata majibu ya sala zao toka kwa Mungu kupitia maombezi ya Padre Pio. Katika biografia zake, Padre Pio alisema atafanya ziada na zaidi baada ya kifo chake na kwamba utume wake hasa utaanza baada ya kifo chake. Ushahidi mmoja wa hili ni kutokuoza kwa mwili wake. Tumkimbilie na kumuomba Padre Pio kwa maombezi yake tujaliwe kuwa wanyenyekevu wa maisha.